Matumaini yangu umzima wa afya msikilizaji, karibu sana katika simulizi hii tamu ambayo imeandaliwa na Habiba mara moja na kusimuliwa nami Lucas Lumbasi. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo ili vitu vizuri na vipya visikupite na wewe uweze kuwa ni moja ya mwanafamilia wa Lumbasi Simulizi. Aisee, nakumbuka vizuri hii siku. Siku ambayo nilikuwa namuaga kipenzi changu, mwanamke wangu na mwanamke wa ndoto zangu, anaitwa Fatuma. Ni mwanamke ninayempenda sana, yani sana katika maisha yangu. Na ninapambana na kusoma kila leo ili nimuoe huyu mwanamke. Ilikuwa ni chini ya mwembe kabisa, na hapo ndipo ilikuwa ni sehemu yetu kubwa ya makutano yetu, yani mimi na Feti. Nilimwangalia kwa upendo sana, maana mimi nilikuwa natakiwa niende chuo, ila yeye anabaki kijijini pale. Nikasema, Fatuma nakuaga mama, ila si unajua naenda chuo kwa ajili ya nini? Akanambia, yes, naelewa baba. Najua sana HAJI wangu na ninakuamini. Na naelewa mno kuwa unaenda chuo kusoma kwa ajili yangu na familia yetu. Kwa hiyo nitakusubiri kipenzi changu, kama ambavyo nikusubiri ulivyokuwa advance. Kwa hiyo na hapo sivyo unaenda mbali kuliko mwanzo. Mimi moyo wangu unauma sana. Fatuma aliongea hivyo. Nami of course moyo ulikuwa unauma sana kumwacha Fatuma. Nampenda sana udemu. Yaani ananichanganya kweli kweli. Fatuma ni mwanamke wangu ninayempenda sana. Yaani sana tu. Kikweli udemu mapenzi nimeanza naye muda sana. Yaani tangu kipindi hiko tupo form 3 mpaka tumaliza form 4 na tukafikia mpaka hatua ya kubikiriana. Yaani mimi mwanamke wangu wa kwanza alikuwa ni Fatuma, na yeye mwanaume wake wa kwanza nilikuwa ni mie Haji. Huyu mwanamke ndio tumefundishana mapenzi, maana wote tulikuwa ni wageni. Na baada ya kumaliza form 4 mimi nilijua kabisa kuwa lazima nifaulu, maana mimi Mungu kanijalia sana akili za darasani. Yaani sana, tunamshukuru kwa kweli kwa hilo. Ila Fatuma akili za darasani hana na amefeli kabisa. Ila ni binti ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kunishauri mambo. Ana akili za maisha mno. Yaani ni binti ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kunituliza. Akanielezea jambo kwa ufasaha na kwa utaratibu. Ha? Mpaka nikatuliana. Mimi nilikuwa namuelewa sana Feti. Na ananishauri mambo mengi na makubwa sana. Nilipomaliza advance nilikuwa nakaa tu nyumbani. Lakini Feti akanishauri nitafute japo shughuli ndogo nijishikize. Na kweli nilitafuta, kuna issue nilipata, nikawa napata vihela nini. Vilinisaidia mno, yani nikaona umuhimu sasa wa ushauri wa kipenzi changu Feti. Na ndo nafanya yani ndo nafanya nazidi kumpenda. Ni binti ambaye anajilinda kwa hali zake zote kwa ajili yangu. Maana mimi nilipofaulu form 4 nilienda advance. Na nilipangiwa mkoa wa Simiyu. Kutoka hapa mkoani kwetu Babati. I say, msikilizaji, mimi ni Mwiraq. Ila Fatuma ni Makonde bwana. Babake alihamia huko kikazi. Sasa alipohamia huko kikazi akaniletea utamu wangu. Yaani mke wangu bwana. Na Fatuma mimi nishampeleka mpaka kwetu. Na mamangu anamjua vizuri sana. Yaani zaidi ya sana. Kwa hiyo wanajuana na mamangu mno na wanapendana mno. Yaani humwambii kitu kuhusu Fatuma ni mamangu. Ila mimi ndo bado sitambuliki kwao. Na nishakuwa na plani za kumuoa Fatuma nitakapomaliza chuo tu. Na nishaelewana na Fatuma. Akasema atanisubiri hadi nimalize chuo ndo nije nimuoe. Na anapendwa na mama yangu mno huyu mwanamke. Mpaka na dada yangu Saumu. Maana sisi kwetu tumezaliwa wawili tu. Dada Saumu na mimi, na mimi ndo wa mwisho. Na kwa sasa tunaishi na mama tu. Maana mzee alishafariki zamani sana. Ambayo kipindi ambacho sisi tulikuwa ni wadogo. Kwa hiyo muda mwingi tumelelewa na mama tu. Basi Fatuma akanambia kwamba kwani Haji unaondoka kesho saa ngapi, maana muda umeenda mno. Nikamwambia naondoka na gari ya jioni saa 12.
Akanambia sawa basi kesho mimi nitafika kwenu mapema tu asubuhi, tutaongea vizuri. Sasa hivi ni usiku, mama atakasirika nikichelewa kurudi aliponituma, maana sijaaga, ni alinituma tu. Nikasema sawa, hakuna noma mpenzi, mimi nitakusubiri kesho mapema. Akaniambia sawa, nakupenda haji wangu. Nikasema nakupenda pia mke wangu mrembo. Basi nikamwaga pale na makis, kisha taratibu nikaanza kurejea home. Na nikafika mpaka nyumbani, nikamkuta mama anasuka ukiri nje huku anaongea na dada Swaumu. Nikasalimia pale, kisha nikataka kuingia chumbani kwangu, maana mimi chumba changu ni cha nje hapa. Ila dada Swaumu akaniita akasema, we Haji. Akasema abe dada. Akaniambia njoo hapa tuna maongezi na wewe mimi na mama. Basi mimi nikasogea nikakaa kwenye mkeka. Akasema mbona mnanishtua hivyo jamani, maongezi gani tena hapo eh? Hapo sasa nawaambia hivyo nimeshakaa tayari kwenye mkeka. Mama akaniambia sikia Haji, unajua unaenda chuo mwanangu, na ninakujua kijana wangu, wewe ni mpole sana, umepoa sana Haji, hauna mambo mengi kabisa, ila naomba ukawe makini sana chuoni. Unajua uko chuoni hakuna tena kuchungwa kama shule, wala hamna viboko, bali utajilinda mwenyewe na uhuru mmepewa sana. Pia nasikia kuna vishawishi sana, kuna wanawake wengi huko. Huko nakoenda yani kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo usije ukamsahau mwenzio Fatuma, maana nakupenda sana. Na kama ulivyomwahidi ndo uje ufanye hivyo. Yaani kweli ndo uje umuoe yeye. Maana mimi mama yako ndo nampenda sana yule binti kikweli. Aje kuwa mkwe wangu, kwa sababu ni anaheshima sana. Mama alivyoongea hivyo, mimi nilitabasamu tu msikilizaji. Maana mama na Fatuma wanapendana sana sana tu. Basi dada akadakia. Akasema na mwenzio kila siku anakataa wachumba. Yaani kila siku anakataa wachumba mpaka kwao wanamkasirikia sababu anakusubiri wewe na anakupenda wewe. Sasa nenda huko kamsahau, tutakuchamba. Dada aliposema hivyo nikacheka tu. Kisha nikasema kumbe kunichamba mimi ndio mnaona mimi nikadhani labda hata mtaniua. Mama akasema wewe ole wako. Msikilizaji, mimi bwana ni mpole sana, ila napenda sana makuzi, hasa kumtania mama na dada, na wao wananijua sana. Kwa hiyo hapo nikaingizia na kautani kidogo. Basi nikamwambia kwamba sasa mama mnanipangia ama ha? Mimi nenda ukamata bonge moja la shangingi hapa, afu ndo nakuletea. Yaani ukimchokoza tu siku moja anakupiga wewe, alafu namtetea mke wangu. Mama akasema nyoko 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 nyoko, thubutu. Basi mama alivyosema hivyo tukajikuta mimi na dada tunacheka kwa pamoja. Na mimi nashukuru sana familia yetu, wala hatuna uwezo wa kifedha, ila tuna furaha kinoma. Unaona? I say mimi nadhani tu mwenyewe unaweza kuwa shahidi. Kuna familia zingine yani sawa wanaridhika na maisha yao, lakini oa ni matajiri wa furaha. Heshima ipo, ila unakuta mama na mwana wanavyoishi, kijana na baba wanavyoishi, unaweza kusema ni marafiki ama ni mtu na mzazi wake. So sisi tuna furaha sana. Mama ametulea vizuri mno, tena kwa upendo mno. Na mimi na dada yangu ndo kama mzazi wa pili yani. Maana mama saizi umri ushaenda, kwa hiyo dada ndo ananihangaikia, ananisupport sana katika mambo yangu. Na kwa muda wote ambao nasoma dada ndo ananipambania mno. Maana mama nguvu zilishaisha za kufanya kazi, ila dada ndo kila kitu. So akiongea kitu dada huwa mimi namsikiza sana. Licha wao kunisii kuhusu Fatuma, ila mimi mwenyewe kwa Fatuma stoboi nampenda. Huyu manzi nampenda ile mbaya. Basi bwana mama akaongea sana pale, eti nisivurugwe huko mjini, hakuna mapenzi ya dhati huko mjini. Fatuma nimetoka naye mbali, nisije nikamsahau. Maana nilikuwa nakuja Morogoro kusoma chuo cha Mzumbe University pale. Na nilikuwa naenda kuchukua degree yangu ya accountant. Kwa hiyo ni haya mambo ya nini ya wasibu. Basi mama akasema kwamba wewe jichekeshe tu, ila mimi hapa sitapokea mkwe yeyote zaidi ya Fatuma. Nikasema haya jamani mama, msiwaze sasa.
Mimi natoa kwato zangu kutoka hapa Babati mpaka Morogoro Mzumbe University, naenda kusoma tu. Na wala sio mambo mengine mama. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa mzazi wangu, na wala hawezi kuja mkwe mwingine zaidi ya Fatuma kipenzi changu. Mama akasema sawa. Kisha nikanyanyuka nikaingia ndani. Nikajibwaga kitandani. Kisha nikavuta simu yangu ya kisosado. Nikakuta Fatuma alinipigia, ila sikusikia maana simu niliweka silence. Ikanibidi sasa nimpigie mimi sasa. Alipopokea akaniambia, "Hii jamani Haji, mimi mbona napiga simu upokei?" Nikasema, wivu sasa, punguza wivu bwana. Mimi nilikuwa naongea na mama hapa. Alikuwa ananisihi sana kuwa yeye hataki mwanamke mwingine zaidi yako. Kwa hiyo ndio alikuwa ameniweka kikao na dada hapo. Wamenisema hao. Wamenisema sana ni. Kwa hiyo sijui uliwapatia nini, ila wamenisema sana. Basi baada ya kusema hivyo Fatuma akawa anacheka tu. Akaniambia, jamani napendwa ukweni. Nikasema, bwana mimi sijui hata kama waroga ama nini, sielewi. Maana kila wakati Fatuma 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 Fatuma. Basi Fatuma baada ya kusikia hivyo akacheka huyo. Akaniambia, toka hapa, hutaki nipendwe, acha wanipambanie huko. Basi nikacheka tu. Fatuma akasema, basi Haji, ngoja basi mimi naenda kuandaa chakula cha jioni. Tutaongea usiku kabisa nikiwa chumbani mpenzi wangu. Nikasema poa mpenzi, wala hakuna shida. Akaniambia poa. Basi mimi nikakata simu, nikaanza kupanga vitu vyangu. Maana safari ya kwenda chuo ni kesho jioni. Baada ya kumaliza kupanga nguo, nikaenda kupata chakula na familia yangu. Huku sasa tunataniana sana na mamangu. Nikanamwambia mama nikimaliza tu chuo, alafu nikapata kazi na kujengea nyumba nzuri sana. Tena hapa hapa. Mama akaa anacheka sana. Ananiambia, nataka na gari niendeshe kijiji hiki, yani kijiji chote hiki wanikome. Waone raha ya kuwa na mtoto msomi. Mimi nikanamwambia mama usijali, wewe nenepa tu wala hata usikonde. Mwanao nipo, vyote utapata. Dada akasema, na mimi ndo unifikiri kabisa. Nikacheka nikasema, wewe tena? Shemeji yangu atanisaidia kukujengea. Dada Saumu akacheka akasema, shemeji yako atanijengea na wewe utanijengea, usichanganye mambo. Basi tukacheka wote kwa furaha hapo. Mara dada naye kaongea hili, mara lile mama kajibu. Yani akanisema kwamba tutakumbuka sana Haji mwanangu, tushazoeana. Nikasema jamani, haina shida jamani, mawasiliano si ni yapo. Mimi huko naenda kusoma tu. Basi tukala pale mpaka tumemaliza chakula. Baada ya kula nikaingia kuoga. Na nikaingia chumbani kwangu sasa. Kisha nikavuta simu nikaanza kuongea na Feti. Nilikuwa naongea naye sasa nikimwahidi mambo mengi sana maisha. Nilimwahidi kuwa nia yangu kubwa ni kumuoa yeye tu na kutengeneza naye familia. Mpaka saa 7 usiku ndo tulilala. Basi nikaja kushtushwa na mlango wangu unagongwa mida alfajiri. Nikajua ni dada huyo anataka kunisumbua tu hii asubuhi. Kainuka nikavaa t-shirt langu, kisha nikafungua mlango. Du! Sasa akaingia Fatuma wangu. Nikamuuliza Feti, umeagaje nyumbani asubuhi? Akaniambia wala mimi sijaaga, nimetoroka tu. Mama angenikatalia nikiaga bwana. Afu mimi najisikia kushinda na wewe leo. Kwa hiyo mama nitamalizana naye tu nikirudi. Aisee, nikasema ndo kuja saa 12 alfajiri nyie. Basi Feti akasogea mpaka kwenye kigodoro changu chini akajilaza pale. Da, mtoto ananichanganya na kashepu kake aka. Sio kakubwa sio kadogo. Basi mimi nikasogea pale alipolala kisha nikatua juu yake. Akaniambia nini sasa? Mimi nataka kulala mwenzio, bado na usingizi. Msikilizaji, hivyo namuelewa huyo? Yaani kaja getoni kwangu kulala. Nikasema sawa. Basi nipe kidogo basi. Akaniambia bwana mimi sitaki. Huyu namjua anapenda sana kudeka na anapenda nibembeleze ndo anipe. Nikasema da, poa bwana, hakuna shida mke wangu. Mimi nitapambana na hali yangu. Nitapata tu demu huko huko chuo na nitatoa hamu zangu. We, nilivyoongea hivyo Fatuma akanisogelea akanikumbatia akaniambia we demu anatokea wapi? Ole wako. Basi nikacheka kisha nikamvuta sasa. Hivyo mvuta pale nilimwandaa vizuri tu na kisha tukafanya jambo letu. And of course nilienjoy mno jamani, japo Fatuma sio mtundu sana lakini nilienjoy sana. Alafu mimi na Feti huwa hatupati muda mwingi sana wa kuwa huru. Kwanza Fatuma hanipi sana ni. Ananinyima nyima tu Eti anaogopa mimba. Hapo sasa Fatuma kwao ni anabanwa sana. Kwa hiyo siku tukija kuonana, oh, huwa tunafidia siku zote ambazo mimi na yeye hatujakutana. Alafu na uzuri mimi nipo makini sana. Mimi ndo naelewa siku zake Fatuma. Yaani naelewa mzunguko wake wote wa mwezi. So najua kucheza naye vizuri sana. Siku zake za hatari naelewa na siku zake salama naelewa. Mwenyewe hajui lolote. Yaani akija ghetto mimi ndo namwambia leo sikugusi, upo siku zako za hatari. Yaani yeye haelewi kitu kabisa. Alafu naonaga sana kwa wadada wengi. Yaani wadada hawaelewi kabisa mambo ya siku zao, lakini unakuta mwanaume anayempenda ndo anayejua kwamba wewe upo siku za hatari ama la. Yaani wao they don't care. Kwa hiyo yeye haelewi kitu kabisa. Darasani hamna kitu, ila ndo nampenda kinoma noma Feti wangu. Basi baada ya kuwa faragha kwa muda sana, Kafeti kalikuwa kamechoka kweli kweli. Kakajilaza kitandani. Mimi nikatoka sasa na ndoo ya maji nikaoge. Ila natoka tu nakutana dada anafagia uwanja. Akaniambia, nyo, ole wako ukamsaliti mtoto wa watu. Unavyojua kumkamia kama umemuoa vile. Nikacheka. Nicheka sana yani, dada ni mbea. Badala ya kufagia nasikiliza tu ya watu. Lo. Basi mimi nikaingia bafuni nikapiga maji nini. Nikatoka. Basi ile natoka tu namkuta dada anaosha vyombo. Ananitania eti dada anasema kwamba yaani hapo mwepesi. Yaani wewe mwanaume wewe. Yaani hapo mdogo wangu yani umepiga zawadi unaporudi likizo. Nikasema dada. Dada nini bwana? Mbona unanichunguza bwana? Hebu niache bwana. Basi nikaingia ndani nikamwacha dada anacheka sana. Dada yangu kanipita miaka 7 lakini mshikaji kinoma yani. Miaka 7 ambapo kwa miaka 7 mtu mwingine ilikuwa tu ni shikamo. Miaka 7 lakini dada ni mshikaji wangu kinoma ile mbaya. Kwa hiyo ananiweza sana. Yaani kuna muda ananitania mpaka niweze kukimbia. So nilivyoingia ndani nikakuta Feti kalala kabisa. Basi na mimi nikamsogelea pale kitandani. Nikamwamsha, nikamwambia Feti, basi uamke sasa mama, uamke ukaoge basi. Akanambia sawa baby, hakuna shida. Afu nje kuna nani? Nikasema dada tu, mama bado hajaamka. Ndio kaoge kabisa sasa. Basi akanyanyuka, akachukua ndoo ya maji kisha akaenda kuoga. Nikasikia anasalimiana na dada hapo. Huku dada anamtania tania tu. Eti anamwambia ole wako ukipata mimba utoe mimba yetu. Nikanasikia tu Feti anacheka tu. Na baada ya muda sasa ndo akarudi kutoka kuoga. Tukakaa kitandani. Aise nilianza kumsihi sana Feti. Msikilizaji, unajua huyu ni binti na anataka vitu vingi sana. Na mimi ndo nipo katika stage ya kutafuta, so ni lazima niongee naye kwa ukubwa sana. Nimwambia Fatuma naenda kusoma, tafadhali sana uwe makini sana. Yaani uwe makini zaidi ya neno makini. Wewe ni binti, najua nikiwa sipo utapata matamanio ya vitu vingi. Lakini please naomba piga moyo na unisubiri Fatuma. Nitakachokuwa nakipata hicho hicho nitakuwa nakutumia, ila please mama, naomba uwe makini sana Feti sana. Hata siku na moja usije kuwa na roho ya tamaa. Mimi nakupenda sana, nadhani unaelewa hilo. Naomba usije ukaingiwa na tamaa ukaniacha mama. Nakupenda mno. Feti akaanza na kulia huku ananikumbatia. Namuelewa sana, na mara zote mimi nikiwa naondoka na kumwacha lazima alie. Mimi si msomi. So likizo zingine nikirudi kwake ni furaha, ila nikiwa naondoka ni kilio. Namuelewa Fatuma. Basi nikamvuta kwangu, nikamkumbatia na nikaanza kumbembeleza pale. Kalia sana, nikamwambia nyamaza Feti, mimi nakupenda mama. Alafu ukiwa unalia hivyo unaniumiza mno. Naomba basi unyamaze kipenzi cha moyo wangu. Eti mama, ha? Kila kitu kitakaa sawa sawa eh? Na mambo yote tutaweka sawa kabisa. Kwa nakupenda sana mke wangu. Basi naye akaniambia kwamba nakupenda sana mume wangu, ila naomba ukawe mwaminifu huko na ujue umemwacha mtu anakungoja na kusubiri. Nikasema wala usijali Feti, naelewa hilo. Alafu nikipata kazi tu Feti wangu na kuoa, tafadhali sana unisubirie sawa? Akaniambia sawa kipenzi, hakuna shida. Basi nikamnyenga nyenga pale nini, mara namhadithia ili mara lile, basi anacheka sana na mimi ndio furaha yangu. Na tukakaa ndani mida kama ya saa 6 hivi, Feti akaingia sasa nyumba kubwa kumsalimia mama.
Basi huko akaongea sana mpaka chakula cha mchana alipika Feti. Hapo mama anamsifia sana eti oh, Feti ndo mkwe, hey, hey. Ana adabu sana, ana heshima. Hizi ni nyimbo za mama juu ya Feti bwana, alafu mimi nishazizoea kabisa yani. Basi baada ya kula tukaongea sana pale. Bado mama ananisi sana, ila nikawatoa shaka na mpaka jioni kama kwenye saa 11 hivi Feti na dada ndo walinipeleka stendi na wakanisubiri pale huku sasa tunaongea. Alafu ilipofika saa 12 nikapanda basi. Kamwacha Feti pale mnyonge sana. Yaani mnyonge mno. Hayupo sawa kabisa. Nilielewa ni ananyong'onyea sababu mimi naondoka. Ila sikuwa na jinsi. Nilitaka Fatuma wangu aishi maisha mazuri ambayo hajawahi kuyaishi kabisa. Na lazima nisome nipate kazi ya kueleweka ndio mengine yaendelee. Basi mimi muda huo ndo nikaanza safari. I say, dada alinipigia simu akaniambia Fatuma analia sana. Msikilizaji, hapo hata sijafika mbali. Kabidi nimwambie dada mpe simu Fatuma nianze kumbembeleza. Basi nikaambia pale ya kwamba Feti, tulia basi mama. Nitakuja hapa katikati nikipata pesa ya boom tu, sawa eh? Na tutakuwa tunaongea, mawasiliano si hapo mama. Nilimtuliza sana Feti ili atulie na anielewe. Akaniambia mimi naumia sana Haji. Yaani nisubiri tena miaka 3 kweli, mimi nawezaje kukaa mbali na wewe Haji? Do, msikilizaji, nilibembeleza. Nilibembeleza mpaka jirani yangu wa pembeni alielewa kinachoendelea. Ila mwisho akaniambia nimekuelewa baba, basi na nyamaza ufike salama. Ndio kesi kai imeishia hapo. Ila bado niliendelea, yani tuliendelea kuchat na SMS nini za kumtia nguvu. Nilianza kumtumia kwa kupitia simu yake. Akawa hata ajibu. Nikajua tu ni huzuni imemzidia tu na tutaongea tu. Basi usiku mzima mimi nilisafiri kwa basi na nilikuwa namtumia message ya jibu. Namjua anakuaga hivi hapo mpaka kesho akitulia ndo tutaongea. So nikamwacha tu. Na mimi nikalala kabisa. Mpaka saa 8 usiku ndo nastuka, bado nipo safarini, ndo nashika simu. Nakuta kanitumia SMS kwamba nakupenda sana mume wangu na kuvumilia na kujitunza kwa ajili yako, kwa hiyo usijali, uwe na masomo mema huko uendako. Alipotumia ujumbe nikajua basi hapa kashatulia. Sasa na mimi sikumpigia huo muda, nikahisi labda kalala, nilimwacha apumzike. Mpaka saa 10 alfajiri ndo niliingia Msamvu, nikatafuta gari mpaka Morogoro mjini na nikapanda gari inayoenda Mlali ambayo inapita chuoni Mzumbe. Sasa mpaka kufika alfajiri, ilikuwa kwenye mida ya alfajiri saa 12. Nilikuwa nimeshaingia Mzumbe. Na uzuri mimi nilipangiwa hostel. Kwa hiyo nilifanya utaratibu wa kupata hostel niliyopangiwa, na kweli nilifika nikakabidhiwa funguo na godoro na kila kitu. Ndio nikaingia room sasa niliyopangiwa. Kwa huo muda mimi hata sikukuta mtu. Nikajua itakuwa mwenzangu katoka, maana ilikuwa ni Jumamosi na niliona kuna uwepo wa mtu mle ndani. Basi mimi nikapanda kitandani kisha nikapumzika sasa, maana nilichoka. Nililala sana. Nakumbuka yani nilikuja kushtuka mchana saa 9. Ndio nashika simu nikampigia Feti kwanza. Na kweli huu muda akapokea, japo alinyong'onyea bado. Akanambia, jamani mpenzi, yani umenipa wasiwasi sana, mbona ulikuwa upokee simu mume wangu? Nikasema, oh mama, nililala. Nilichoka sana. Akanambia, sawa, sili tena. Mama ameniita leo, kaniambia nisilie, utarudi tu. Msikilizaji, nicheka nikasema, oh, mpaka kakunyamazisha mkweo. Haya bwana. Basi tuliongea mengi. Akanambia kwa sasa kidogo yupo poa, japo ameshanimisi sana. Nikasema wala usijali kipenzi, hakuna shida, baadaye tutaongea tu nikitulia. Akanambia sawa. Basi baada ya kuongea na mpenzi sasa ndio nikaongea na mama na nikaongea na dada kuwatoa shaka kuwa nimefika salama tu. Basi mama akaanza kunisihi tena, jamani mama yangu bwana, yani ana mashaka na mimi kweli kweli. Mama anaona mimi sijui ni mtoto. Kwa hiyo nilimwambia mama usijali bwana, mimi nimekuelewa mama. Basi baada ya maongezi ndo nikaamka saa nikaenda kuoga. Nilivyotoka saa kuoga, nilivyorudi room ndo namkuta mshikaji fulani hivi amekaa kitanda cha pembeni. Nikajua huyu ndo mwenzangu nilala naye chumba kimoja. Kasalimiana naye pale, nikampa na tano kabisa. Akaniambia, vipi mwanangu, upo poa? Nikasema fresh mwanangu, niko poa kinoma noma, vipi wewe? Akaniambia da, mimi niko poa good mwanangu. Mimi naitwa Lemi, ndo nalala humu. Na wewe ndo umepangiwa humu sio? Nikasema ndio bwana, mimi naitwa Haji. Akaniambia ah, nashukuru kufahamu Haji. Nikasema asante sana. Basi Lemi akaniuliza kozi ninayosomea, nikamtajia, na kwa bahati nzuri tukajikuta tunasoma kozi moja. Basi tukafurahi sana kukaa room moja. Si unajua wanaume wakikutana dakika mbili tu washazoeana. Alafu inakuwaga ni unyama sana. Ukitaka kuamini hili, wewe nenda sehemu ambapo wanaume wanatazama mpira. Unaweza kuona watu wanapiga story ukajua wanajuana. Ngoja dakika 90 ziishe, kila mtu anashika njia yake na hakuna mtu mwenye mawasiliano na mwenzie. Lakini wanaishi kama watu familia. Kwa hiyo tukapiga sana story mbili tatu pale. Maana yeye aliwahi sana chuo na masomo washaanza kama wiki moja nyuma, ila mimi nilichelewa. Maana nilikuwa namsubiri sister apate pesa ndo anipatie nauli na ninunue vitu vyangu nini vingine. Kwa hiyo nikaona haina noma, nitaforce tu na kila kitu kitakaa sawa. Basi nikapata mwenyeji ambaye ni Lemi. Mwenyeji wangu Lemi akanielekeza mambo mengi tu juu yanayoendelea kwenye kozi yetu mpaka walimu nini. Akaniambia kwamba yeye ndo CR. Huyu ni class representative wa kozi yetu. Mimi nikaona fresh tu. Alafu yeye ndo alinionyesha machimbo ya kula. Nachoshukuru hata Lemi niliona kwa haraka haraka sio akishua. Yaani na yeye katokea familia za kawaida tu kama mimi. Kwa hiyo akanipeleka machimbo ya kula ugali wa bei rahisi kabisa. Tukapiga msosi. Kisha sasa ndo tukarudi room. Tukaongea sana. Akanambia yani mwanangu kuzetu kuna peace kama zote kwa dada deki. Mimi nikaa nacheka tu nikasema mimi situmii hizo mwanangu. Lemi akanambia wewe ni shehe nini? Nilicheka tu kisha nikasema wala sio shehe, ila mimi sipendi tu wanawake kabisa. Akanambia sasa wewe stari yako ni nini kaka? Nikasema mimi ni mpira tu. Akanambia da, kwa hiyo mambo yetu yale nini uyapendi? Ila hakuna noma bwana, mimi nitakuonyesha machimbo yote. Kwa hiyo nenepa kaka. Nikasema unyama. Msikilizaji, kwa haraka haraka nikamsoma Lemi bwana. Ni amechangamka sana, alafu ni ule mshikaji wa mademu. Wale wanaume watoto, si mnaelewa eh? Maana tangu tumekutana kashaongea na mademu wanne huyu mwamba. Tangu tumekutana tu kashaongea na mademu wanne. Basi bwana, tulivyotoka kula sasa, mimi nikarudi ndani, ila Lemi akaniambia kuna mtu anakutana naye kidogo. Nikasema poa. So nikamwacha mimi nikarudi hostel. Ase chuo kimechangamka hiki. Yaani saa 2 usiku wanafunzi kama watu vile. Alafu chuo ni kikubwa. Mimi nilipenda sana mazingira yake, nilipenda sana. Basi mimi nikarudi room, kisha nikampigia mrembo wangu, nikaongea naye sana tu. Ase mpaka nimelala Lemi hakurudi. Yaani kuja kushtuka asubuhi kabisa ndo namkuta kitandani kwake kalala. Alafu mimi sikuwa hata nimeelewa kuwa huyu bwana airudi saa ngapi. Basi mimi nikapotezea. Nikaenda bafuni kujimwagia. Kisha sasa nilimuomba Lemi anisindikize mjini nikanunue simu kubwa. Maana dada alinipatia 300,000 ya simu. Kweli Lemi hakuwa na shida. Na akanisindikiza mpaka mjini. Na yeye ni mtaalamu sana wa mambo ya simu. Mimi sikuwa naelewa kabisa chochote kuhusu simu kubwa. Ila mshikaji wangu Lemi ndo akanielekeza sasa pale na akanishauri simu ya kuchukua pale. Tukanunua simu, ilikuwa ni kama 250,000. So nikabaki na 50. Hii pesa nikamwambia Lemi kwamba tupite kwa wakala, kuna mtu nataka nimtumie. Akaniambia ni shemeji nini? Nikasema ya, uhakika. Akaniambia ndio maana unaniambia mademu sio vitu vyako, kumbe unalinda penzi mwanangu. Nikacheka tu nikamwambia baba kausha. Basi na ile pesa mimi nikaenda kumtumia feti wangu 50,000 yote. Akanipigia akaniambia, jamani baba, mbona umenitumia pesa yote hivi eh? Wewe ushatulia na usiweka mambo yako sawa.
Nikamwambia, ya mpenzi, wewe kuwa na amani. Hiyo pesa fanyia mambo yako madogo madogo, sawa mama? Kisha nikipata nyingine na kutumia. Msikilizaji, hapo mimi nilikuwa nasubiria boom tu. Yaani hapo mimi nilikuwa nasubiri boom, na tayari Lemi ashaniambia kuwa J3, yani Jumatatu, ni uhakika tunawekewa wanafunzi wote. Na kwa kipindi hiko ilikuwa inaingia 500,000 kwa miezi miwili. Sasa hapa nikajua nitajibalance vipi tu. Na nikaogopa na Fatuma sija akaingiwa na tamaa kule. Maana nilipokuweko huko nilikuwa nampampa hela nini nikiwa nazo. Nikipiga piga issue lazima nimpe. Na hapo ndo nikajua ule msemo ni wa ukweli, mwanaume akikupenda lazima atakudumia, lazima akupe sasampa. Ile hela mimi nilimpa Feti. Mimi sikuwa na shida. Alafu Daswaum ni ananipenda sana na ananisupport mno. Muda wote anapiga eti pesa imetosha au nikakupe nikutumie. Naambia wala tusijali dada, wewe tulia dada, mimi ni mwanaume nitafosi. Ananiambia kwenda huko kwa wanaume gani? Ila dadangu ananichamba, dadangu ananitania jamani, mpaka yani natakaga kulia. Ila ananipenda sana. Alafu ananipambania kinyama sana dadangu huyu. Basi bwana, baada ya kumtumia mchumba sasa tukarudi zetu chuo. Na nikaanza kutumia hii simu kubwa sasa. Nikafungua magrupu ya chuo. Na mwanangu Lemi ndo aliniunga kwenye hayo magrupu. Na yeye si ndio Siara, kwa hiyo akaniunga mwenyewe, maana ni admin kwenye magrupu ya chuo. Maana chuo bila simu kubwa inakuwa ni kama majanga yani. Na kesho yake kwanza nilianza kufuatilia masuala ya usajili wa chuo, na mpaka saa 7 nikawa nishamaliza kujisajili pale chuoni, na usiku ndo nikaingia vipindi sasa. Mimi hata class nilikaa zangu na Lemi tu. Na mimi nikiwa darasani huwa ni msikivu sana. I say, napenda sana kusoma na ninaelewa kilichonileta chuo. Kwa hiyo siwezi kufanya ujinga. Alafu nina kichwa kizuri mno cha kuelewa kitu haraka. Na kikikaa tu kichwani, I say kinakaa kweli. Basi tukapiga sana vipindi pale. Baada ya hapo jioni hivi ndo tukarudi zetu hostel kuweza kupumzika. I say ilikata kama wiki hivi nipo napiga kitabu mno. Alafu nishazoea chuo sasa. Na mpenzi naongea naye vizuri tu. Kidogo pressure inamshuka nini. Na nilipopata pesa ya boom, msikilizaji huwezi amini, nikampatia 300,000 Feti. Nikamwambia kaa nayo hiyo mama na ufanye matumizi yako, kisha mimi nikabakia na 200,000. Mimi si ni mwanaume, yani nikajua mimi si ni mwanaume tu. Yani mimi nitaishi kibishi tu. Ila Fatuma ni wa kike, alafu ni binti mzuri, asije akatokea kijana fulani hivyo huko akamshawishi alafu mambo akawa mengi, si unajua tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawekeza sana kwa Feti. Though wanasema ya kwamba do not invest kwa mwanamke. Ila si unajua tena mtu akipenda I don't care. Kwa mimi nilikuwa na invest kwa huyu mwanamke. Sio muda tu. Oya, hata pesa. Maana muda mwingi naongea naye na kila siku lazima mimi na Feti tuongee. Yaani mpaka Lemi alishajua sasa kuwa shemeji yake anaitwa Fatuma. Na kuna muda anaongea naye, yani anamsalimia. Na Fatuma kaa sasa akinipigia ananiuliza, Lemi jambo, msalimie hivyo yani. Basi bwana. Siku hiyo sasa nipo zangu tu room, nimechill tu nacheza game kwenye simu yangu nini. Akaja Lemi, alikuwa anacheka kinoma noma. Akaniambia, da, wewe mpumbavu. Una bahati wewe, sijapata kuona. Nikasema, yani mimi ndo na bahati? Nimefanya nini mpaka unaniambia na bahati? Akaniambia, mwanangu unamjua Princess? Nikasema, Princess ndio nani? Mbona mimi simfahamu? Akaniambia, mwache ujinga bwana. Peace kali wa chuo kizima, mtoto mzuri, yupo mwaka wa pili, kozi kama ya kwetu, alafu unasema humjui? Nikamwambia sasa Lemi, mimi wanafunzi wa mwaka wa pili mimi nawajuaje sasa kwa mfano? Lemi akasema Princess ni maarufu mwanangu, alafu ni mtoto akishua sana, alafu baba yake sasa ni mbunge wa jimbo la Mvomero. Alafu unasema kwamba humjui? Mtoto mzuri kweli kweli. Hivi unashindaje kumjua? Nikasema bwana, mimi simjui bwana. Mimi hao watu tunasoma nao kozi moja, wengine siwajui.
Sembuse princess wa mwaka wa pili. Basi nikamuuliza, hey, hebu ngoja kwanza cha kuzunguka ni kwani kafanyaje yani? Akaambia da, yule demu mwanangu leo kapita huko nyuma mwanangu kasimamisha gari. Kashuka kisha kanisimamisha mwanangu. Oya! Oya! Mwanangu nimejiona na bahati kizenye mwanangu. Oya, hey. Yaani kwanza ile mwanangu kunisimamisha tu mwanangu. Nimehisi mwanangu mimi ndio mwanaume kwa dada deki. Oya, kwanza hapo aliponisimamisha tu mwanangu watu wakanishangaa mimi. Vuta picha ile mwanangu. Da, dem kaja pale mwanangu mimi nikamsalimia ni fresh mambo ya. Oya oya mwanangu anavyoongea sasa mtoto wa kike mwanangu. Ah! Ah. Oya, kuna wauni wanakojoa sehemu nzuri kudada deki. Oya yule mtoto mwanangu baada ya salamu akaniambia mwanangu samahani, namuuliza yule kijana unayependa kutembea naye yule mrefu hivi fulani mweusi. We nikajua oya ili zali sio la kwangu. Ila kwa jinsi sasa ambavyo amenielezea yule demu mwanangu mimi najua kabisa alikuwa anakuulizia wewe? Alikuwa anakuulizia wewe mwanangu. Sasa mimi nikamuuliza mtoto wa kike mwanangu, nikamuuliza kwamba unamuulizia Haji? Wa mtoto wa kike akaniambia kwamba simjui jina ila huwa unatembea naye sana yule kijana. Oa Haji mwanangu. Basi mwanangu mimi nikatia tiki mwanangu kwa moja kwa moja yule mrembo alikuwa anakuzungumzia wewe mwanangu. Basi mwanangu akaniambia yule demu kwanza si akaomba buku tatu, mimi nikaona ngoja nimpatie tu. Maana da yule mtoto mwanangu mkali kinoma noma. Oya mtoto I say mtoto akishoboka pita naye mwanangu, simwache yule mwanangu. Msikilizaji, nilicheka sana. Maana leo inaonekana ni muhuni sana. Yaani hata maneno yake yani lazima aongee neno moja, yani maneno mawili la tatu tusi. Kwani mwelewe huyu kijana yani ni muhuni sana huyo. Mimi nicheka sana. Lemi anapenda sana mademu na uzinzi huyo mpumbavu. Nikasema kwa hiyo mwanangu unataka kuwa au sio? Akaniambia nini? Wewe mtoto na gari kali kinoma noma la. Oye ana drive mwanangu huyo. Yule demu mwanangu ana maisha mwanangu. Alafu ni mzuri mwanangu, alafu mtoto mwenyewe ana shape sio poa mwanangu. Mtoto mweupe. Nikasema Lemi, mtu kaomba namba, huenda na issue nyingine kabisa. Mwache basi kwanza uzinzi muda wote. Lemi akasema da, kweli bwana. Alafu unajua ni anaongoza yule demu mwanangu, ukute kweli anaishi tu ya chuo. Alafu mwanangu huenda mimi nawaza mambo mengine tu mwanangu. Basi nikaanza kumcheka Lemi, nikaambiwa kausha bwana. Akaniambia poa, ila mwanangu akikupigia tu naomba upokee mwanangu mpumbavu. Pokea mwanangu, afu atakachokisema wewe sema ndio, hakuna ukataa, umesikia? Mwanangu ile mimi demu unajua nikimwangalia mwanangu, kwanza ngoja mimi nikwambie tu kweli mwanangu ese. I say yule demu leo mimi nampigia nyeto mwanangu. Yaani nampigia nyeto huku namwaza yeye mwanangu. Yaani wewe aje wewe? Nilicheka sana. Lemi huyu. Msikilizaji, kama nilivyokuambia, Lemi inaonekana ni muhuni sana. Kuna mtu anakuwa ni muhuni tu si kwa kumtazama, hata jinsi tu anavyoongea. Kwa hiyo maneno yake ndo kama hayo. Na hii ipo sana, wala hata haina haja ya kuficha, ipo sana kwa vijana. So mimi nilicheka mpaka mbavu ziliniuma. Alivyokuwa anamsifia sasa huyo demu. Mpaka nikawa naona kazi ipo leo, leo kazi ipo. Basi tukapiga sana story pale. Na usiku nikatoka nje kuongea na mpenzi wangu, maana nilimisi sana. Basi Feti akiongea na mimi sasa na kanavyojua kudeka maskini. Mimi hoi mtoto taabani. Oh, mtoto ataniua huyu. Feti anadeka kudada deki. Feti ni anadeka kwenye simu. Basi mpaka saa 6 hivi mimi ndo narudi sandani kulala. Basi kakata wiki hivi hata sikutafutwa kabisa na huyo demu. Lemi ni ana kiherehere kinoma noma. Kila siku anafanya kuniulizia, yule demu haja kutafuta, wewe demu haja kutafuta, wewe haja kutafuta. Naambia wewe mimi sijatafutwa babu, mbona una shida wewe? Jamaa ana kiherehere kweli. Wakati mimi nilipotezea kabisa. Da, siku bwana nakumbuka bwana tulikuwa na seminar na viongozi wa chuo. Yani kukaribishwa mwaka wa kwanza. Basi kulikuwa na viongozi wengi sana pale wa chuo na wakaongea mengi sana na kutuelewesha mengi mno. I say, hii wiki anaitaga nini? Orientation week sije. Akaingia dem fulani hivi mwanangu mkali kinoma noma. Alivyoingia tu Lemi akaniambia, oya, angalia chuma kile pale mwanangu, yule sasa ndio princess mwanangu. Yule ndio princess alichukua namba yako. Sasa nikageuka kumtazama vizuri, kudadadeki. Nye. Oya.
Kuna watu wazuri manze. Mimi nahisi siku Mungu anamuumba huyu dada alitulia sana, ni mweupe sana. Ila uwepo wake sasa hauboi kabisa. Unajua kuna yule mtu ambaye ni mweupe afa anaboa, na kuna yule ni mweupe ambaye hachoshi kutazamwa kwa macho. Yule dada ni mnene kidogo, wala sio mwembamba, ila ni ana hips za kwenda. Yaani figa fulani hivi imejichora umbo namba 8. Alafu sasa alivaa suti fulani hivi. Oh, suti ni kali sana. Yaani ile suti ilitulia mara pake. Kisha chini akavaa kiatu kirefu. I say, huyu dada ni mzuri I say. Ndio nikamuelewa Lemi, ndio maana alikuwa ananielezea kwa kupagawa ile siku kuhusu huyu dada. Oya Mungu kaumba bwana. Oya machaji na manyonyo. Huyu demu ni mkali. Kwanza anavyoingia tu, shobo tu za wanaume kama zote. Nikaona hapa kweli, hapa kazi ipo. Hapa kazi ipo. Demu kama kashushwa, nikajisemea hapa atakayeoa hapa, hey, lazima ale kwa pressure. Maana demu ni mzuri mno. Hadi yani unaogopa, lazima demu awe yani ni wa kufukuziwa na wengi. Asa demu ni pisi. Mimi mwenyewe nilikubali kuwa ni mzuri, ila sio kwamba nimtamani, no. Hey, and of course mimi ni mwanaume nayejielewa sana. Wanaume unajua tuna tamaa sana. Huyo ila asikudanganye mtu, tuna tamaa ile mbaya. Ila unakuwa na msimamo wako na mwanamke wako mmoja tu. Huo ndo sasa ndio gentleman. Gentleman anatakiwa kuwa na mwanamke mmoja tu. Na strong woman. Mwanamke wa kweli, malikia anatakiwa kuwa na mwanaume mmoja. Sio kinu, mwichi ama michi miwili. Hapana. Kwa hiyo ni kweli ni mzuri, ila sio kwamba alinibabaisha sana au alinivuruga sana kama alivyompagaisha Lemi, hapana. Yes, umesikia nimemsifia, nimesifia kwa nafasi yake. Mimi wala sikupagawa kiasi hii kwa mimi hapo. Alafu kwanza hata moyoni hakunishtua mimi. Moyoni mwangu si upo feti bwana. Yaani hata akitoka mwanamke mzuri kiasi gani mimi naona kawaida tu. Basi yule dada akapanda mbele pale bwana. Na akaanza kutupa semina mbalimbali za mwaka wa kwanza nini. And of course nisiwe mwongo, huyu dada anaongea vizuri mno. Yaani anaongea vizuri sana. Ana sauti fulani hivi tamu kweli kweli. Yaani hachoshi kumsikiliza. Ila sasa nilimshangaa udemu wakati anaongea alikuwa ananiangalia sana. Yaani macho yake yote hapo kwangu. Sasa mpaka nikawa najishtukia, usalama upo kweli. Basi Lemi akaniambia kwamba oya, unaona mtoto anavyokuangalia? Mwanangu, kumbe mimi sikukosea mwanangu, ile siku alikuwa anakuongelea wewe mwanangu. Mimi sikuongea, nikakausha kimya tu, maana Lemi bwana namjua anaweza akaanzisha kelele wakati tupo sehemu ambayo kuna watu wengi sana. Nikakausha kimya. Na baada ule mkutano mimi nikamstua Lemi tukasepa. Ila tukapita pale cafe nini, tukapiga msosi, kisha sasa ndo tukaelekea hostel. Tulipofika Lemi akaniambia kwamba mwanangu, muone yule mchumba mwanangu, umemuona mwanangu, umeona shape lake mwanangu lile. Ai ai ai. Mtoto akajazia mwanangu. Wewe kuna watu wana bahati kudadadeki. Demu kali kinoma mwanangu, yani mzuri hasa mwanangu. Alafu sasa mtoto mwanangu yani kakuelewa yule mwanangu, yani please mwanangu, yani akijichanganya tu mwanangu aji. Haji mwanangu, simwache mwanangu. Mimi nakwambia mwanangu, mtoto akiingia kwenye 18 mwanangu simwache. Mimi nikabaki nacheka tu. Kisha nikapanda kitandani kwangu na nikapumzika. Nilihisi nimechoka kutokana na pilika pilika zetu za chuo. Na niliamka usiku kama kwenye saa 1 hivi. Na ni baada ya simu yangu kuita, na aliyekuwa ananipigia alikuwa ni mpenzi wangu Feti. Tukasalimiana vizuri na mpenzi wangu na tukaongea mengi sana. Maana Fatuma huwa ananipa habari kibao za nyumbani. Mpaka nikamwambia nitakucheki mke wangu. Naenda kupiga msosi kabisa wa usiku. Usije ukaisha. Kaniambia poa, hakuna shida kipenzi. Ndio nikakata simu. Na kweli nikaondoka na Lemi kuelekea cafe. Basi tulipomaliza kupiga msosi cafe tukarudi hostel. Na hapo sasa nikaanza kupitia tulichofundishwa darasani kwa hii siku. Mimi sikuchelewa kumaki na kuelewa tulichokisoma, maana mimi kwanza nina kichwa kizuri kama nilivyokuambia hapo awali. Basi mida kama ya saa 5 hivi nataka kulala, naona simu yangu inaita, namba ngeni. Sasa nikapokea bwana, nikasema hey, hello. Sasa nikasikia sauti fulani hivi ya mtoto wa kike kinoma noma ikijibu ya kwamba hello Haji. Nikasema ndio, nani mwenzangu? Basi yule dada akasema kwamba mimi ni Princess Haji. No, nikajua kumekucha na nilishamjua ni princess gani, maana tayari nilishakumbuka sauti yake. Basi bana, Nikamuuliza Princess upi? Akaniambia ni Princess wa mwaka wa pili, yule dada kiongozi niliyekuwa naongea na nyie kwenye kikao mchana. Nikasema oh, sawa, nimekupata, niambie. Akasema oh, Haji, samahani, tunaweza kuonana kesho hata tukapata lunch pamoja chuo? Nikasema hapana Princess, hatuwezi. Kesho nipo busy sana na vipindi. Lemi si ndo akasikia bana nimetaja jina la Princess. Ni alikuwa busy na simu, ila aliruka kama ni kipanga alafu akasogea nilipo. Princess akasema kwamba sawa, naelewa sasa ni kwa hiyo ni lini sasa utakuwa free tupate hata nafasi hata kuongea? Nikasema kiukweli sijajua, ila ikitokea nimepata nafasi nitakutaarifu, namba yako si ndio hii? Akasema ya ndio hiyo Haji. Nikasema sawa Princess, ila hujanieleza una shida gani mpaka unataka tukutane na tuongee? Akasema ni kawaida Haji, ni kujuana tu, au nimekosea, we hauhitaji hilo? Nikasema wala, mimi niko fresh, nitakucheki. Akasema sawa Haji. Yaani kabla hata hajamaliza mimi nishakata simu. Sikutaka mazoea naye sana, maana nishaona kwa jinsi anaongea kwa kudeka, nikajua huyo ana kitu huyo. Alafu mimi kwanza demo mkali kama yezi mtaki we. Yaani mimi sina upepo wa kumiliki mwanamke mzuri kama Princess, stress tu. Wewe moyo wa mtu kichaka. Wewe kwani yeye hana moyo wa kutamani vizuri? Wewe mshikaji wangu Lemi sasa kaniambia kwamba da, mwanangu kweli miti inaotaga pasipo na wajenzi. Yaani demo mwanangu anakuomba lunch unasema mwanangu na vipindi, eh? Mwanangu hiki ni chuo Haji, wala sio shule mzee. Sio kwamba eti usipoingia darasani mwalimu basi atakuchapa, hamna mwanangu. Hivi unamwachaje mtoto mwanangu anakuomba mpaka lunch mwanangu afu hivi mbona kama una malaria wewe mwanangu? Nilicheka sana. Nikamuuliza Lemi ya kwamba kwani huku chuo mimi nimefuata lunch ama no? Mimi nimefuata kusoma Lemi. Ndio maana swala la kusoma kwangu linakuwaga la kwanza, alafu mengine anafuata. Umeelewa hapo? Lemi akasema da, mwanangu wewe jau sana. Fresh mwanangu, hakuna noma. Basi mimi nikavuta shuka langu, nikataka kupumzika sasa. Nikashika simu na kuta Princess kanitumia message. Eti Haji umenijibu kiukali mpaka nimeogopa, samahani kama nimekuambia jambo baya na nimekusumbua. Mimi wala sikuwa na nia mbaya, nimetaka tu kupata chakula na wewe. Mimi hata sikumjibu, niliishia kusoma tu kisha nikavuta shuka langu nikalala zangu. Asubuhi niliamka na niliamkia chuo kipindi cha asubuhi kabisa. Ila Lemi wala hakuhudhuria. Yeye alishindwa kuamka mapema maana kipindi kilikuwa ni asubuhi sana. Ila mie tena mpenda kusoma nilidamka na nikawahi kusoma. Mimi na Lemi tukakutana katika vipindi vya saa 4 na tukaendelea na ratiba zetu mpaka saa 7 mchana. Hapo tukawa hatuna hata vipindi. Mimi na Lemi tukaenda kukaa kwenye vibweta tukipiga tu story. Ila Lemi akanambia anakuja, kuna mtu anaongea naye mara moja. Nikamwambia fresh. Yaani ile Lemi anatoka tu na gari kapaki. Ilipaki kwa pembeni. Kisha sasa akashuka Princess. Huyu demu yupo njema. Alafu anapendeza kinoma noma. Hii siku alivaa kigauni fulani vikifupi cha kubana tu ambacho kwa kimechora bodi lake, na bodi lake mwenyewe sio poa. Basi akanisogelea mpaka nilipokaa, kisha na yeye akakaa. Huyu demu ni mkali bwana. Akanambia, hey Haj, mambo? Nikasema poa, vipi? Akaniambia poa tu, mbona umekaa mwenyewe hapa? Maana nilidhani nakufananisha. Akasema mimi nilikuwa na mwenzangu tu ila katoka mara moja. Akasema oh sawa, ila Haji una tabia mbaya sana. Jana umeamua kukataa lunch yangu wewe, eh? Mbona leo muda huu unakuwa uko hapa na ni muda wa lunch? Akasema vipindi vimegailishwa leo na muda si mrefu ndio hilo jambo limetokea, ila ni kweli mimi nakuwaga na vipindi huu muda. Basi Princess akaniangalia kisha akasema basi sawa bwana, but hatujachelewa, nao tunaweza kwenda na tukapata chakula pia. Nikasema oh sorry, mimi nimeshakula muda si mrefu. Msikilizaji, hata wala hata mimi sikuwa nimekula, ila sikutaka tu kuongozana naye. Akaniambia haya bwana, but si tunaweza kuwa marafiki Haji. Kisha akanipa mkono wake. Nikaona hii sio kesi, nikapokea mkono wake. Nikasema ya, tunaweza Princess, hakuna shida.
Oh, mtoto ana mkono mlaini huyu kwa dada deki sio poa. Sijui kama atanijua atakufua huyu. Basi akatabasamu na kuambia mtoto mzuri huyu. Kisha sasa mimi nikaachia mkono wake. Nashangaa yeye kaung'ang'ania tu mkono wangu. Nikasema vipi, mbona uniachii mkono? Akaniambia ah, sorry Haji, sorry. Kisha akaachia mkono wangu. Na muda huo ndo Lemi akawa sasa amerudi pale. Nikaona anatuangalia. Akasema ah, mrembo, kumbe upo hapa. Mambo princess. Princess akatabasamu akasema poa Lemi. Mimi nilikuwa napita tu hapa nikamwona Haji. Nikaona nije kumsalimia. Lemi akasema ah, hakuna noma princess, sisi tupo bwana. Lemi sasa anavyojichekesha sasa kwa huyu demu. Yaani anamkenulia meno demu yani muda wote tu. Jamaa amekaza zero huyu. Yaani kukaza hawezi kabisa. Princess akasema haya bwana, mimi nataka tu kutoka lunch na mshikaji ila kaniambia ameshakula. Basi Lemi akaniangalia na mimi nikamgazia macho. Lemi akasema ah, ndio tumekula lakini sio muda mrefu tumekula. Princess akasema okay, basi siku nyingine kipenzi. Sasa manzi kaongea hivyo mimi nikaa kimya. Lemi akajibu ya kwamba poa mrembo, karibu sana. Basi yule demu akaondoka. Akaingia kwenye gari yake akasepa. Manzi ananukia sana. Ananukia dunia ya saba walai. Basi akatoa gari yake. Lemi akanambia kwamba da mwanangu, una bahati sana mwanangu. Ila nahisi yani huitaki hiyo bahati. Nikasema sio bahati hata. Mimi naona ni majanga tu. Hasa demu kama huyu mimi ndo nimiliki. Sinataka kufa kwa pressure. Eh? Demu mzuri hivi, demu ana shape, demu ana pesa. Demu sijui ni kiongozi hapa chuoni. Demu ana gari ya ndoto yangu. Sasa mimi yani nina upepo gani wa kumiliki demu mkali kama huyu? Kwanza hata nguvu za kuwa naye mimi sina bana. Demu anafuatiliwa na watu kibao, hapo natafuta pressure za bure tu. Lemi akasema, mwanangu sikia, huyu mtoto mwanangu kakuelewa, usimkazie basi. Si unapita naye tu, kwa lazima na wewe uzame mazima. Nikacheka, nikasema, Lemi, huyu demu kweli ni mzuri sana na ni mkali. Ila moyo wangu wala hata hujamuelewa. Mimi nampenda sana mwanamke wangu. Lemi akasema, ah, wewe sikia mwanangu, wanawake ndo wanalinda penzi. Yaani Fatuma ndo hatakiwi kukusaliti wewe, sio wewe babu. Eh? Yaani wanawake ndo wanaotakiwa kulinda penzi. Wewe ni kutimiza majukumu yako tu, yani kama hivyo yani. Sasa wewe hamu zako unamaliza wapi mwanangu? Na tunaishi wawili mwanangu. Eh? Mimi nahisi siku utataka kunibanga wewe, nishakuona wewe. Msikilizaji, nilicheka. Lemi ana maneno ya kipumbavu sana. Basi tukatulia pale, akaendelea kumwangalia Princess mpaka muda wa vipindi uliofika, tukaingia class. Tulipomaliza vipindi bana, nikarudi chumbani. Basi ile nakaa tu, naona namba Princess inapiga leo, nikampokelea. Akaniambia hello dear, uko room sasa hivi? Nikasema ya, vipi kwani una shida gani? Akaniambia ah, kuna kitu nimeagiza kwa ajili yako hapo aje. Nataka kumwagiza mtu akuletee. Nikasema sawa, nipo room ndio. Akaniambia okay, unaishi room namba ngapi? Nikasema 52. Akasema oh, sawa, basi atakuja mtu hapo anakuletea mzigo wako aje. Nikasema poa, asante sana Princess. Nilikata simu nikaona huyu dem mbona kama ana force kuzoeana na mimi sana. Ila nikakausha, nikawa naendelea tu na mishe zangu. Mara akaingia Lemi. Nikamwambia Lemi ya kwamba oya, Princess kapiga simu eti kuna mzigo ananiletea hapa. Lemi akasema, "Oh, analeta nini?" Nikasema sijamuuliza. Lemi akasema, "Unajua mimi nitaka kwenda mwanangu pige msosi ila siendi. Ngoja kwanza huo mzigo uletwe hapa mwanangu niangalie." Nikacheka nikasema, "Twende tukale mpumbavu wewe. Wewe unajua huyo mtu atakuja saa ngapi?" Basi tukawa tunataniana pale, mara mlango ukagongwa. Mimi ndo nikaenda kufungua. Nikamkuta ni jamaa akavaa t-shirt ambalo lilionyesha anatokea katika kampuni ya mapishi. Mimi nikasema karibu. Yule jamaa akasema wewe ndio Haji? Nikasema ndio mimi. Akaniambia basi nimepewa mzigo wako hapa nikuletee. Mimi nikapokea, ilikuwa ni boxi, ila kwa haraka haraka nikawa nishagundua kile ni chakula. Yaani ni kutokana tu na harufu yake nzuri ya kushawishi. Basi mimi nikapokea, nikaja nacho ndani sasa kwa Lemi. Oh, ise chakula kile kinanukia. Nikakitoa kwenye boxi mle. Lemi akawa anakisubiri tu kwa hamu, maana Alikuwa ananiharakisha nifungue haraka ndani ya box kulikuwa, yani tuone kulikuwa kuna nini. Sasa ile kufungua bwana, tukakuta kuna vipasali vidogo vidogo tu kama 7. Yaani kulikuwa kuna kipasali cha kuku mzima, kipasali cha biriani, kipasali cha pilau, kipasali cha ndizi roast, kipasali cha nyama choma, kipasali cha nyama roast, ndizi nyama. I say, mimi mwenyewe niliona kweli hii ni noma I say. Lemi alivurugwa akasema, "Yo baba, hiyo shilingi ngapi?" Msikilizaji, uzuri katika box kuna risiti imebandikwa. Nikavuta nikacheki. Eti katumia 132,000. Aya, sijakaa sawa, ujumbe mfupi unaingia kwenye simu yangu. Na check hivi ni yeye ndio kanitumia. Kaandika kwamba HAJI, nilikuomba lunch leo ukanikatalia sababu ya ubizi wa vipindi vyako vya chuo, ila nimeona basi nikuagizie hata dina japo hatukutoka kula wote kwa pamoja. Naomba ule basi na usinifikirie vibaya. Nimefanya tu as a friend. Si unakumbuka nilikuomba urafiki leo mchana? Niliposoma ujumbe nikamjibu tu ya kwamba thanks. Basi sikuongeza neno. Naye wala hakunijibu. Oya, Lemi alishaanza kula mshikaji huyu. Nikacheka nikamwambia, wewe Lemi. Hivi aisee, unajua vitu vitakuja vikumalize hivi mwanangu. Utakuja wekewe sumu mwanangu. Haya. Lemi akasema, bwana wewe tulia. Sasa akawapigia washikaji wengine wawili, wao tunasoma nao kozi moja. Tukapiga kweli kweli. Ila kuhusu chakula kimetoka wapi wala hatukusimulia. Baada ya msosi kuisha, washikaji wakashukuru kinoma noma, kisha wakasepa room kwao. Hata mimi nilishiba sana. Alafu sasa nilikula vitu vya maana na vitamu mno. Basi Lemi akaanza kumuongelea Princess, oh, sijui nini, mara hivi. Nikaona huyu nitamkoma huyu. Nikachukua simu yangu nikaambia natoka nje mara moja, naenda kuongea na mke wangu. Akaniambia, poa bwana, ila mfikirie mwanangu mrembo yule mwanangu, upata hata pa kumwagia babu. Nikacheka tu kisha nikaamua kutoka zangu. Basi nilipofika huko nje niliongea na simu sana na Fatu wangu. Yaani nikiwa naongea na Fatuma ni kama vile ndio penzi jipya yani, kumbe lina miaka karibia 5 hivi. Tukabebishana pale nikarudi room, sijui ilikuwa ni saa ngapi. I think ilikuwa ni saa 7. Nikakuta Lemi kashalala na mimi nikapumzika kwangu. Msikilizaji, kiukweli huyu dem kaanza kunisumbua sana. Asubuhi lazima atanitumia SMS ya asubuhi njema na usiku lazima atanitumia SMS ya usiku mwema. Yaani bado anakuwa anaomba tuonane sana. Ila sikuwa nataka kuonana naye kabisa. Yaani mimi nakuwa namkwepa tu. Sikuwa nataka mazoea naye kabisa. Na mara chache sana huwa nampokelea simu. Na nikimpokelea anakuwa nipo serious. Yaani wasitaki kuwa naye yani vyovyote kabisa, ni sitaki. Yaani ni vile tu ana force tu. Basi bwana, siku hiyo nimechelewa kutoka kwenye vipindi. Ilikuwa ni kama saa 3 hivi ndo nikawa narudi room. Yaani nipo kasi kinoma noma. Sasa karibia hostel nasikia anaitwa HAJI. Na nika sehemu tu ambako ni kana mwanga tu kidogo kwa mbali. Na ndio sauti ilipotokea. Sasa mimi nikageuka kisha nikarudi nyuma. Nikaangalia vizuri, namuona Princess. Nikajua hapa kumekucha. Basi nikamsogelea mpaka alipokaa. Kama kawaida yake alikuwa amependeza sana udem. Nikamwambia yes, niambie nakusikiliza maana nataka nikapumzike, nimechoka sana. Princess akaniambia kwamba samahani ila HAJI, mbona unapenda sana kuongea na mimi kwa ukali jamani, eh? Au nakukwaza? Nikasema hapana, ila nakuwa tu na mambo mengi sana. Vipi niambie nakusikiliza. Akasema HAJI, naomba ukae basi hapo kidogo, nataka kuongea na wewe. Nikasema sawa. Basi kabidi nikae nimsikilize sasa. Unajua mimi sijawahi kukaa naye. Leo ndo ilikuwa mara ya kwanza. Basi akasema kwamba HAJI, samahani sana ila kuna kitu mimi kinanikaba sana kwenye roho yangu na kwenye moyo wangu. Na yani sijui yani utafikiria vipi nitakapokuambia, ila kikweli mimi napenda sana kuwa mkweli sana. Kikweli HAJI, tangu nimekuona mimi najikuta tu nakupenda sana HAJI. Yani nakupenda sana. Siwezi bila HAJI. Nimevumilia, nimeshindwa kabisa. Nakupenda na unavonijibu shoti na kwa hasira mimi nakuwa naumia sana HAJI, please. Naomba tuwe pamoja. Hey. Oya, demu ananitongoza huyo. Hey, hapa kazi ipo. Nilimwangalia sana huyo demu. Nikamwona jau. Yaani yupo very serious, ananitongoza. Hivi mnajua kuna jinsi nilimdharau. Nikaona huyo demu, kwanza sijawahi kuona mwanamke anamtongoza. Yaani sijawahi kuona mwanamke anatongoza, sio kwamba anamtongoza mwanaume, no. Sijawahi kuona mwanamke anatongoza. Nikabaki na mshangaa kwanza. Yo, Mimi ninavyojua mwanaume ndo anatongoza. Sasa alivyoona namshangaa na sijamjibu chochote. Akanambia samahani Haji, but ukweli nimeshindwa tu kabisa kuvumilia na nimejaribu kukuonyesha kuwa nakupenda sana, ila mwenzangu wewe nina ujali. Haji tafadhali, mimi siwezi kuishi hivi kila siku. Mimi nakupenda sana Haji, nipo tayari kufanya lolote ili niwe tu na wewe, nakupenda sana. No, nikasema okay princess, nimekuelewa sana tu. Hata mimi najua sana kama unanipenda na wala mimi sio mtoto kwamba sielewi kuwa unanipenda. Naelewa hilo. But mimi ni mume wa mtu. Nishaoa tayari princess. Nimekuja chuo kusoma tu, mke ninaye tayari nyumbani. So hatuwezi kuwa katika mahusiano ya mapenzi kikweli. Princess akanijibu kwamba sawa, mimi nimekuelewa vizuri kama wewe una mke, lakini na mimi nakupenda sana Haji. Nashindwa kujizuia ninapokuona. Please, naomba unipe muda. Ila princess jamani, ananitongoza na anaforce kabisa. Nikamuuliza, kwa hiyo unataka kuwa mchepuko au unataka tuwe katika mapenzi yasiyo na malengo, right? Maana mimi sidhani kama ni sawa princess. Wewe ni binti mzuri sana. Nadhani ungetafuta mwanaume mzuri tu mkawa na mahusiano yenye malengo, ila sio mimi. Maana mimi tayari na mke na nampenda sana mke wangu. Siwezi kumkosea heshima eti ni mchiti, hapana. Msikilizaji, mimi niliamua kumuongopea princess ili kumkatisha tamaa kabisa. Oya, huyu dem bwana si akaanza kulia. Akanisogelea, akanishika mkono, akaniambia please Haji, naomba unipe hata muda wako tu pamoja tu. Nikaona huyu dem jau sasa. Sasa hapa cha kumuuliza ni nini sasa? Yaani analilia kwa mchepuko. Nikasema yo, kwa hiyo ulitaka nikudanganya ama? Akaniambia no Haji, sasa nimekubali ukweli, ila naomba kuwa na wewe, we baki tu na mkeo, mimi sitamsumbua kwa lolote, but please naomba kuwa na wewe baba. Nikasema hey, wewe. Ila haliwezekani princess, haliwezekani. Umesikia eh? Mimi sio mwanaume wa hivyo kabisa, umesikia? Siwezi kumix wanawake wawili kwa muda mmoja. Niliye naye ananitosha. Nikanyanyuka nikaanza kuelekea hostel. Akabaki ananiita tu kwa analia, Haji, Haji. Ila wala hata sikumsikiliza kabisa. Mimi hata sikugeuka. Nikaingia room kwangu nikamkuta Lemi, ila sasa wala sikumsimulia. Namjua anamkubali sana yule demu. Nikimueleza kwa yule demu kanitongoza ila nimemkataa, we ataniona jau kinoma. Kwa hiyo wala hata sikutaka kuongea naye kabisa. Nikaelekea bafuni nikapiga maji na nilipotoka sikutaka tena story, nikapanda kitandani kupumzika. Zilianza simu hapo mpaka nilikoma. Alikuwa ni princess ananipigia sana huku akilalamika kuwa nisimfanyie hivyo kwani namtesa. Aliongea vitu vingi sana, mara oh sijui hawezi bila mimi, mara oh ananipenda sana ila mimi ni kama simjali, sioni upendo wake, mara oh. Mimi vitu vingine hata sikutaka kumjibu kwa kukataa usumbufu. Sasa nikaiblock ile namba. Kisha nikampigia simu mchumba, ila hakupokea. Nikajua tu itakuwa kashapumzika, maana hii siku alishaniambia kuwa hajisikii poa. Basi bwana, asubuhi na mapema nikajiandaa. Nilijiandaa pamoja na mwanangu Lemi tukaingia chuo. Tulivyomaliza vipindi, ile natoka tu na washikaji namkuta princess yupo nje ya darasa. Alivyoniona akatabasamu. Asemi sikupenda. Lemi akaniambia nenda bwana, mtoto akakufuata bwana, wewe nenda. Nikasema bwana, hajanifuata mimi bwana, itakuwa na issue zake tu. Kisha nikanyoosha na kuelekea na njia ambayo natakiwa kupita. Mimi hata sikugeuka kumsikiliza wala sikubabaika naye. Huko nyuma nikamwacha anasalimiana na kina Lemi. Kwa kuwa siku tulimaliza vipindi mapema, mimi nikaona tu ngoja nirudi zangu hostel nikapumzike tu, maana mimi sikuwa mtu wa kuzurura sana ama wa mitoko mitoko. Ila Lemi weekend anapenda kutoka sana, ila sio mimi. Nikaona huo muda ngoja nipumzike kisha usiku nisome, maana kesho yake tulikuwa tunaanza mitihani ya nusu semester. Basi kweli nikafika hostel, nikapumzika zangu, nilala kama lisaa hivi, nikaja kuamshwa na Lemi. Nikaamka nikaambia mwanangu, nini mwanangu kulala starehe bwana. Sungeniacha tu ningeamka mwenyewe baadaye. Akaambia da, mwanangu unazingua sana mwanangu. Yaani mwanangu na feri kinoma noma pakubwa mwanangu. Ili kumbe ndio mwanangu kasha kuchana mwanangu anakupenda. Alafu umemkataa mwanangu kweli? Nilicheka nikasema kwani yeye nani asikataliwe eh? Mimi sijafuata mapenzi chuo kaka.
Mimi nimefuata kusoma tu. Mimi nikitaka mapenzi Fatuma yupo kwa ajili yangu. Nikirudi nitamkuta tu. Lemi akaniambia, mwanangu, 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 yaani mwanangu unafeli pakubwa sana mshikaji wangu. Hivi unavyosema una mke mwanangu, hivyo umeoa lini mwanangu? Wewe una mke wewe mwanangu? Wewe Fatuma umemoa lini mwanangu wewe? Ha? Hivyo mwanangu ukoje wewe? Mwanangu yule demu mwanangu kamata baba mwanangu. Ha? Yule ni wa kutolea hamu chuoni mwanangu. Kwanza mtoto mwanangu mzuri. Mwanangu mfikirie mwanangu, mtoto mzuri vile mwanangu afu unamkata. Hivyo mwanangu na uchizi mwanangu wewe. Eh? Kwa hiyo Fatuma unataka kuniambia kwamba eti Fatuma ni mkali kuliko wewe mwanangu? Wewe mwache basi upumbavu mwanangu wewe. Fatuma mwenyewe yupo huko kwenu huko Babati mwanangu huko. Eh? Yuko huko Babati huko. Hivi unajua anafanya mangapi mwanangu? Alafu kuchukua na karibia miezi 5 mwanangu ndio likizo. Hiyo miezi 5 utakuwa na nani mwanangu? Ndio maana mimi nakuomba mwanangu, wewe mkamatie princess mwanangu, mkamatie princess mwanangu. Na uzuri kumbe dem kakukubali mwanangu. Atakuwa wa pembeni mwanangu. Sasa hapo Fatuma anajuaje mwanangu? Hivi wewe mbona kama sio mwanaume wewe mwanangu wewe? Eh? Mbona kwa mjinga sana mwanangu, acha uzembe bwana, mchangamkia fursa bwana. Sasa dem mwenyewe kashakubali kabisa kwamba hawezi akakusumbua kwenye mahusiano yako. Kwani ukienda kupiga unaiacha huko kwa mwanangu? Si unaondoka nayo wewe? Si unaondoka nazo hadi hizo mayai yako mawili, si unaondoka nayo? Wewe vipi wewe mwanangu wewe? Kwamba ukienda kupiga utaacha yai moja, ukija kutana na Fatuma atakuta kuna yai moja na soda moja. Wewe vipi wewe mwanangu? Changamkia fursa bwana, acha uzembe mwanangu. Yaani kama unaona unakuwa kama mjinga mjinga tu mwanangu. Msikilizaji, kama kawaida Lemi ana maneno shombo sana huyu jamaa. Mimi nilicheka nikamwambia kwamba oya, kwa hiyo akili yako ndio imeishia hapo au sio? Eh? Kaka, mimi sitaki mademu. Najielewa sana, sihitaji wanawake. Na sio kwamba mimi nawaza sana wanawake kiasi cha kwamba eti nitashindwa kuvumilia miezi hiyo 5 kutokufanya jambo lolote. Ha? Ila sitaki tu kujichanganya na yani sitaki kuchanganya mambo, yani Lemi, sitaki kuchanganya shule na mambo mengine ya kipumbavu Lemi. Basi Lemi akachukia akaniambia poa. Hakuna noma, ngoja mimi nikuache tu. Basi kweli mimi nikatoa madaftari yangu nikaanza kujisomea. Na kesho yake tukaamkia mtihani bwana class. Na kwangu niliona ile mitihani ni miepesi tu. Kwanza mimi na akili sana. Nachua hapa yani. Ngoja tu nitulie. Basi bwana ikapita wiki tukafanya mitihani ya masomo yote. Na ndani ya hiyo wiki mimi sikukutana na Princess. Huenda na yeye alikuwa busy na mitihani, maana ni mitihani ambayo tunakuwa tunafanya chuo kizima. Basi bwana, baada ya kumaliza mitihani sasa ikapita kama wiki nyingine hivi, yani kama wiki mbili hivi, bado sikuwa nimemuona udemu. Nikajua huyu sasa kanielewa kuwa simtaki na anakaa mbali na mimi. Basi siku bwana ilikuwa ni weekend. Nipo zangu hostel napiga story na Lemi. Lemi akaniambia kwamba da, ila mwanangu mimi sikufichi mwanangu, unajua unampenda sana Fatuma. Da. Yaani kumbe kuna wanaume wana misimamo eh. Yaani mimi demu nishobokee, nimwache thubutu. We, namwachaje yani? Lemi alivyosema hivyo nikacheka sana, nikamwambia kwamba mimi na Fatuma tuna mipango mingi sana maisha. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya yeye. Lemi akaniambia da, ni kweli mwanangu, naona mwanangu, ila sasa hata Fatuma anaonekana ni binti smart sana mwanangu. Unajua mimi nikiongea naye mwanangu naonaga ni mpole mwanangu mwenyewe. Lemi alivyoongea hivyo nikabaki nacheka tu. Nikasema sio mpole tu, pia ni mzuri bwana. Ila hamfikii Princess, ila ni mzuri sana. Basi story zikawa zinaendelea msikilizaji, tukasikia mlango unagongwa. Lemi akasema sukuma, mlango upo wazi tu. Du, ni Princess. Nikaona huyu dem mjawa ese huyu. Sasa kaja kufuata nini chumbani kwa wanaume? Tena hata haogopi yani. Basi alivyoingia ndani akaanza kujichekesha chekesha pale. Na Lemi tena anavyojua sasa kumshobokea huyu dem. Akamkaribisha kwa mbwembwe kama zote na kiti akampa yani. Manzi kweli akakaa. Basi alikuwa amekuja na mifuko kama mitatu hivi, akaweka mezani. Akanisalimia eti Haji mambo, nikasema poa. Una shida gani mpaka umekuja huku? Akabakia kimya. Lemi akaniambia, sasa mwanangu ndo maswali gani wewe mwanangu Haji? Mtu sikaja kutusalimia mwanangu. Alafu ngoja kwanza niwaache kwanza. Basi akanyanyuka akatoka ndani. Akatuacha wawili tu. Princess akasema kwamba samahani Haji, nilikuwa sipo kidogo ila nimerudi jana nikaona nije kukuona, nimekuletea na zawadi. I say, hakumaliza hata sentence yake. Nikamwambia kwamba wewe demu, hivi mbona uelewi? Eh? Princess alibaki kimya na anaangalia tu. Hivi kwa nini unakuwa ni mgumu sana kuelewa? Ha? Mimi si nishakwambia kwamba na mke.
Nilivyoambia hivyo akaniambia kwamba hauna hata mke. Mbona Lemi kaniambia kwamba una mwanamke tu? Nikasema sasa wewe unahisi Lemi ananijua sana kuliko ninavyojijua mimi mwenyewe? Hebu sikia sawa, mimi sitaki zawadi zako sawa. Sijui unanielewa ama ninapokuwa naongea mambo unakuwa haunielewi. Huh? Yaani hauna cha kunipa ambacho utanistua mimi. Naomba sana tuheshimiane Princess. Hebu naomba ubebe hizo zawadi zako uende sawa. Kaniambia oh, praise HAJI, nimebeba kwa ajili yako, naomba upokee. Nikasema ah, hebu naomba ondoke bwana, usinitibue. Princess akasema lakini HAJI, mbona unanitesa sana baba yangu? Mimi nakupenda mwenzio. Nikasema wewe hivyo ni malaya nini? Wewe ulishaona wapi mwanamke anamtongoza mwanaume kama sio malaya ni nini? Eh? Hebu kwenda zako bwana. Tena mimi bwana, naomba ondoke bwana. Msikilizaji, hapo nipandisha hasira. Mimi ni mkimya sana, ila nikishachukia na kwanza nakuaga na hasira mno. Basi Princess akaniambia mimi siondoki. Nimetoka kwangu leo ni weekend, nimepanga kuja kukuona wewe. Na nitaondoka jioni nao usiondoke. Nikasema oh, hivyo unanitania eh? Utaondoka tu. Akaniambia hivyo kwa nini HAJI? Eh? Sina kaa tu hapa wala mimi sitakusemesha tena. Si ushanitukana, hujaridhika tu, mimi siondoke. Nikaona okay, kumbe huyu ashanizoea. Basi nikainuka, nikamnyanyua kwa nguvu, nikaanza kumtoa nje akawa hataki. Sasa ana nguvu za kushindana mimi huyo. Japo yeye ni mnene kwangu ila hana ubavu wa kunibambia mimi. Nikamsukuma mpaka nje, akaanguka mpaka chini pa. Mimi wala hata sikujali, maana nilikuwa tayari na hasira. Nikarudi ndani nikafunga mlango mimi. Kisha nikatulia ndani. He? Si nikaanza kusikia tena gonga mlango. Oh, HAJI, HAJI nifungulie, nifungulie tuongee basi please usinitese na kuomba. Ah, mimi wala hata sikufungua wala nini. Nikatulia kimya kitandani kwangu. Yaani kama sipo vile. Na baada ya muda nikasikia kimya, nikajua huyu kashaondoka sasa. Akanitumia SMS kwa namba nyingine, maana yake ya kwake si nishamblock. Akaniambia HAJI, nisamehe kwa yote niliyokosea na kukukwaza na kukufanya uwe na hasira, ila yote ni kwa sababu nakupenda na kuhitaji sana. Na mimi sio malaya kama ulivyosema, sio kila mwanaume anaweza kuwa na mimi, ila mimi nikipenda nachanganyikiwa HAJI. Mimi sitakubali mpaka utakuwa wangu sababu nakupenda sana. Wewe naomba unifikirie unavyotaka yani. Ila mimi nikikupata tu nitakuwa nimefanikisha kitu kubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi nakupenda. Wewe nifikirie vyovyote vile, ila mimi nakupenda. Nilisoma ujumbe wake nikaona udem kweli chizi. Nikavuta vile vifuko vyake vya zawadi kwanza. Kulikuwa kuna simu kali Samsung kama ya 700,000 hivi, jeans mbili na t-shirt mbili za uhakika na viatu. Mimi nikaviangalia kisha nikavirudisha mle mle kwenye mfuko wake. Nikatulia mpaka alivyorudi Lemi. Nikaambia oya, hizi zawadi ni za yule dem alileta hapa, ila sizitaki, sio kamrudishie. Lemi aliganda kuniangalia. Sijui alikuwa anahisi kama nimechanganyikiwa. Alafu mimi hata sikujali wala nini. Siwezi kumsaliti Fatuma wangu kisa vizawadi vya Princess. Ila mimi ni mwanaume mwenye msimamo sana ese. Mimi sijawahi tembea na mwanamke yeyote zaidi ya Fatuma wangu katika hii dunia mpaka ninafika huo umri ilikuwa bado. Lemi akasema, "Ai! We jamaa, hivi umechanganyikiwa mwanangu ama?" Eh? Basi Lemi alivyoongea hivyo ni akazifungua zile zawadi akasema, "Yesu!" Ah, yani kama mapenzi angekuwa anashauriwa, ningemshauri Princess anipende mimi walai. Yo! Na ningempenda ule demu jamani mpaka angechanganyikiwa. Lemi alibaki akishangaa tu. Lemi akasema, mwanangu, maana yule demu mmoja tu ni sana mademu zangu 10. Yaani na umalaya mimi ningeacha mwanangu. Ila sina bahati mie Lemi. Hey! Lemi alitamani mpaka kulia. Hatukuwa na maongezi tena, na kesho yake Lemi aliondoka na vile vitu. Sijui ndo alimpelekea ama vipi, ila mchana akarudi navyo. Nikamuuliza vipi, akaniambia ah, demu mzungu ule. Kaniambia nivichukue tu ya vitaki. Hapo Lemi alikuwa na raha sana. Anacheka kinoma. Mimi nikacheka tu nikasema poa, hongera. Mimi wala sikuumia sababu sikuwa namuhitaji tu yule mwanamke sababu ya kulinda mahusiano yangu. Mimi sikuwa namuhitaji kabisa. Namjua Fatuma wangu ni mwanamke mpole sana, ana adabu na heshima. Kwa hiyo mimi sikutaka kufanya chochote cha kumuumiza nikiwa huku chuo, na wakati najua kabisa huko nyumbani ananisubiri mimi. Na anakataa wanaume wengi kwa ajili yangu. Basi baada ya siku mbili tukarudishiwa mitihani. Sasa ese nilipasua. Yaani kila somo niliongoza. Unajua mpaka ni lecturer wakawa wananitafuta wanijue sasa. Lema inaniambia, "Oya wewe mpumbavu. Ah, hivyo kumbe una akili hivi mwanangu, afu hata kusema." Nibaki nacheka tu.
Nilipasua mno. Na hapo sasa kajina kangu kakaanza kutambulika pale chuoni. Yaani kwa najulikana kama Haji Kichwa wa mambo ya accountants. Ndio ilikuwa sasa kozi yangu hiyo mwanangu. Basi nikapata ka umaarufu kweli kweli pale chuoni. Kila sehemu nikipita, Haji, Haji, kaka Haji, kaka Haji. Yaani hata wadada wakawa sasa wananishobokea sana. Kwamba oh, naomba unifundishe, nifundishe. Sasa zile nifundishe, nifundishe kama zote. Wadada full shobo na mimi. Hata washikaji wakawa sasa wengi sana. Alafu sasa unajua tena wanaume huwa haturingi. Basi hayo ndo yakawa sasa maisha yangu. Nini zikija pepa nagonga kweli kweli. Nakumbuka yani ulikata kama mwezi. Hapo bado princess sasa ananisumbua sana. Da, oya demu mwanangu, ninamkimbia mpaka nakoma. Ila wala ni ananifuata fata kweli kweli. Na hakome huyu dada jamani. Naweza nikamjibu mbovu ile. Ila kesho atanitafuta tena. Basi bwana, sikio bwana, ilikuwa ni jioni hivi. Kuna kamvua kalikuwa kanapiga piga. Alafu sasa nikaa nipo ghetto tu nimechili na mwanangu Lemi. Tunapiga piga story nini. Sasa tukiwa busy na story, Lemi akaniambia, mwanangu unajua nini? Nikasema niambie. Lemi akasema, oh mwanangu mimi na mgeni anakuja kunitembelea kidogo. Kaambia kwamba oh sawa, hakuna noma, wewe mwache tu aje tu, mbona bado mapema? Kwani ni demu nini? Lemi akasema ndio ni demu mwanangu. Akasema poa, akija mimi nitawapisha tu, hakuna noma wala nini. Msikilizaji, kawaida Lemi siku nyingine anakujaga na wanawake zake na pisha tu, naenda kukaa kwa washikaji wengine mpaka aondoke. Basi tukawa tunaendelea na stori zetu. Oh, mlango si ukagongwa. Nikajua ndo mgeni wa mshikaji. Alafu sasa sikaniambia dem. Mimi sasa nikaa nataka niende kufungua mlango ili nitoke. Niwaachie space kidogo. Japo ni muda wa usiku. So Lemi akasimama mwenyewe akaenda kufungua mlango. I say, eti ni princess. Nikajua Lemi ananifanyia mchezo mpumbavu huyu. Basi Lemi akamkaribisha vizuri tu princess. Akampa na kiti akakaa. Mtoto kavaa kipensi, mshepu umechora balaa. Yaani ni mwanamke fulani hivi luxury sana. Basi Lemi akasema, sikia mwanangu, unajua princess ni mgeni wetu sote. Amekuja kwa ajili yako pia. Nikasema, princess unataka nini tena? Princess akanyamaza kimya, maana nilishamkata jicho kali kweli kweli. Lemi akasema ya kwamba sikia princess. Hebu ngoja kwanza princess, ngoja kwanza kabla sijaongea na wewe. Haji, ni kwamba princess amekuja hapa, anataka muelewane, sawa? Unajua princess ameniomba sana niongee na wewe, lakini nikaona na yeye awepo tuje kuongea wote. Haji, sikia mwanangu, mapenzi yanauma sana mwanangu, umesikia? Mapenzi yanauma mno. Hebu msikize basi huyu mwanamke mwanangu, nampe hata nafasi hata kidogo. Mapenzi yanauma Haji. Ogopa sana mpaka mwanamke anakuambia nakupenda sana mwanangu. Unajua mwanamke mpaka anapofikia tu kuambia nakupenda, ameshaonyesha vitendo, lakini labda huenda ameona kwamba you don't care. Na mpaka kuambia mwanamke anakupenda na anakupenda kweli mwanangu. Hao wanawake wao watani wakishasema anakupenda mwanangu, mna basi acha mambo yako basi Haji mwanangu. Hebu basi mpatie hata nafasi mwanangu. Najua kweli una Fatuma ndio mwanangu. Na Fatuma mwenyewe yupo Babati. Na huyu yupo hapa chuo. Mpatie basi hata mwanangu nafasi hata muda huu muwe wote Haji. Hapo Lemi anaongea hivyo. Hapo sasa princess akanipigia na magoti, akasema ya kwamba Haji, niambie basi hata nini labda ambacho upendi kutoka kwangu. Mimi nitajirekebisha kabisa. Nakupenda sana Haji, tafadhali naomba tu pamoja. Msikilizaji, unajua niliwaangalia sana watu. Huyu dada ni King'ang'a Pro Max. Yaani hachoki. Sijui ameona nini kwangu ambacho kinamchanganya labda. Nikasema Lemi, unajua unazingua sana. Sasa mambo gani mwanangu? Lemi, mimi naongea na wewe mara ngapi juu ya issue ya hudem? Mimi nishasema siwezi kuwa na mwanamke kabisa. Naombeni basi tuelewane kwenye hilo. Asa princess, na wewe nimeshaongea sana na wewe. Nimeshakueleza sana kuwa mimi sikuhitaji. Princess akajibu ya kwamba Haji, naomba basi unifikirie na kuomba sana jamani, mimi nakupenda mwenzio. Lemi akajibu ya kwamba mshikaji, basi mkubalie mwanangu. Mbona hapa kakubali kwa mchepuko mwanangu? Kwani shida iko wapi mwanangu Haji? Nikasema wewe, nadhani wote mnajua msimamo wangu, sawa? Siwezi kubadilisha. Naomba usijichoshe kabisa. Na wewe princess, ni vyema kwa kubali ili mapema. Basi sikusubiri wanijibu wala sikutaka tena kubaki pale. Nikavuta t-shirt langu nikasepa zangu. Sikuhitaji bado kuharibu mapenzi yangu sababu ya udemu. Hapana. Niliondoka kabisa nikaenda kwa washikaji wengine. Huko sasa nikaongea na Fatuma. Basi Fatuma akaniambia nimekumisi sana mume wangu, yani sana. Nikamwambia usijali, tuna likizo kama ya wiki 3 hivi mbele ambayo ni fupi.
Nakuja kwa ajili yako. Basi akafurahi sana mwanamke wangu na akaniambia nakusubiri kwa ajili yako. Kikweli niliongea sana na mpenzi wangu. Na nilipomaliza kuongea na baby mama pale, nikakaa sana na washikaji mpaka saa 6 usiku ndo nirudi room. Nikakuta Lemi ameshalala na mimi nikapumzika. Asubuhi na mapema mimi nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kuelekea chuo. Lemi akaniangalia sana kisha akaniambia, mwanangu, samahani kwa jana mwanangu, mimi nakuahidi haitajirudia. Maana kama umeshasema humuhitaji basi mimi nisikuforce bwana. Tukaja tukagombana wakati wewe ni mwanangu sana. Na katika maisha kila mtu ana mipango yake. Nikasema poa, hakuna noma, ila achana na yule demu. Mimi sitakuwa naye. Naomba uelewe hilo mwanangu. Mimi akasema sawa mwanangu. Ngoja mimi nikuache mwanangu. Ila kwa wewe uaminifu wako, sawa mwanaume mwaminifu, haina noma, ngoja mimi nikuache. Basi nikacheka tu. Ila Lemi anaomba msamaha na ananipatia na kijembe, yani ananitupia na kakijembe kwa mbali hivi. Basi tukaingia darasani, tukaendelea na vipindi. Ase ikakata kama siku 3 hivi. Huyu demu wala hata kunitafuta kabisa. Na Lemi akaacha kabisa kumzungumzia huyu demu. Basi na mimi nikaa niko busy na mambo yangu kinoma noma. Na ikakata wiki kabisa, nilikuwa nakutana sana na Princess chuoni. Ila hakuwa ananiongelesha kabisa. Na mimi sikuwa namuongelesha. Nikahisi huenda kashanielewa sasa kuwa simuhitaji. Nikaona afadhali maana nilikuwa nishachoka kusumbuliwa. Sasa siku hiyo bwana ilikuwa ni usiku kama saa 1 hivi na ilikuwa ni weekend ya Jumamosi. Lemi akaniambia kwamba mwanangu leo nasepa, ninaenda zangu klabu na washikaji. Lemi mimi wananijua sana kwamba mimi sio mtu wa klabu. Kwa hiyo huwa anakuaga na washikaji zake wengine tu wa kwenda klabu. Sasa mimi nikasema kwamba poa mwanangu, hakuna noma. Mimi nitacheki tu movie hapa. Alafu mida mida nitalala zangu. Akaniambia poa, tutakutana asubuhi. Na kweli Lemi akajiandaa kisha akasepa zake. Sasa mimi nikatulia nikaa na check movie. Basi nikaa niko busy sana. Kufika kwenye saa 5 hivi usiku nashangaa mlango unagongwa. Nikajua vipi tena huyu disco limeisha mapema hivyo. Si nikaenda kufungua. Kufungua ni Princess. Da. Yaani hata sijamruhusu kuingia ndani, yani kashaingia tayari. I say alivaa kabukta kafupi mno. Kaliko kakabukta kenyewe kalikuwa kameonesha yani miguu yake au mapaja yake meupe kweli kweli. Nikamuuliza mbona muda huu, yani unataka nini saizi? Akaniambia mimi kwangu umeme umekatika naogopa. Ndio nimekuja kulala huko hostel. Nikamuuliza kwa hiyo ndio umekuja kulala huko ama? Wewe hujui mtu tunalala wawili? Akasema sawa, sina mimi nakuwa watatu leo. Akasema sema acha ujinga basi, naomba kalale kwa dada wenzako huko bwana. Wewe huna marafiki wa kike wenzio? Kwa nini unakuja kulala huko sasa? Hauna marafiki wa kike wenzio? Eh? Kajibu marafiki zangu bwana hawakai hostel. Nikasema okay sawa, haya ondoka. Binti akagoma, akaenda kupanda kitandani kwangu, kisha akatoa t-shirt, yani alitoa t-shirt juu. Nyie, alibaki na sidia tu nyeusi. Tena anaonyesha maembe yake tu vizuri tu. Alafu naona kabisa ni tumboni kwake kavaa cheni za silver kama 3. Na kitovu chake kimeingia ndani kizuri tu. Nikajua hapa huyu leo kaja na mbinu mpya za kijeshi. Sijui kama nitachomoka. Na hamu ya miezi 3. Nikamwambia mbona unavua nguo ndio nini? Akasema bwana mimi najisikia joto, sasa mimi nifanyeje? Sasa mimi nahisi joto. Unajua msikilizaji, kama mwanaume kumuona huyu mtu tena ni mwili wake ukiwa hivi akili ilihama. Of course Princess ni mzuri sana. Na Princess akaniambia kwamba mimi siondoki bwana, nalala hapa hapa. Kisha akajilaza kitandani kwangu. Sasa nikamwangalia huyo. Mimi nikaenda kuchile kitandani kwa Lemi kwanza. Akaniambia we basi lala huko, mimi nalala kwako. Akija Lemi mimi nitakuja kulala na Lemi. Nikachukua pisi yangu nikatulia kitandani kwa Lemi, nikawasha pisi yangu nikawa na cheki pale movie. Yeye ndo akawa sasa kalala kitandani kwangu nyie. Nikamuona anatoa kile kibuta chake. Sasa nikafikiri mbona anavua nguo huyo? Nikamwambia we nitakufukuza sasa hivi. Akasema jamaa mimi najisikia joto, sasa mimi nifanyaje? Mimi najisikia joto. Mimi afu mimi kwanza mimi sijazoea kulala na nguo. Bwana Yesu akazitoa nguo. Haya msikilizaji, naomba niambie kwenye comment kwa msimamo ambao mlikuwa mmeuona wa kaka yenu, wa shemeji yenu huyu Haji, unadhani atatoboa mbele ya haya mazingira? Unadhani atatoboa? Niambie kwenye comment, kisha tukutane sehemu ya pili tuone kama comment yako ulikuwa upo sahihi au la. Kumbuka mtayarishaji wa hii simulizi ni Habiba Mara Moja, nami niliyekusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.